Wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza imekabidhiwa vitanda 23 vya kulaza wagonjwa, mashuka pamoja na gari moja la kubeba wagonjwa ili kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi. Akikabidhiwa vitanda hivyo, mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula kutoka kwa katibu wa Tanzania China Friendship Promotion Association Joseph Kahama amewahimiza watoa huduma kuvihifadhi vifaa hivyo ili kufikia malengo. Dr. Angeline Mabula amesema lengo la kukabidhi vifaa hivyo ni kupunguza msongamano katika vituo vya afya na zahanati wilayani humo.
Vifaa hivi ambavyo vimeletwa, tuna imani mganga mfawidhi mtakwenda kuvitunza, mtakwenda kuvigawa kama ambavyo tunakusudia. Tunatarajia zahanati zetu kama ni masuala ya mashuka na vitanda waweze kupata. Umeweka location ya kimoja kimoja, lakini bado tunahitaji kuongeza nguvu kuweza kuwafanya na wao waweze kutimiza vile vifaa tiba. Sababu lengo ni kuona kwamba tunapunguza adha ya mwananchi kutembea kwenda mwendo wa mbali kutafuta huduma. Tumejenga zahanati zaidi ya 7 na zingine 3 zinaendelea. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuona huduma zinaboreka, vifaa tiba vinakwenda ili watu wapunguze msongamano hapa. Lengo ni kuwa na huduma safi na bora. Kwa hiyo katika yote haya sisi kama Wanailemela hatuna budi kuhakikisha kila tunachokipata tunakithamini na tunakitunza, lakini wananchi wetu waelewe ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawekeza sana katika afya, inawekeza sana katika elimu, inawekeza sana katika maji. Hapa tumeona mradi mkubwa unaendelea na baada ya muda tutakuwa hatuna changamoto ya maji. Lakini katika ile miradi mikakati wote mnajua juzi juzi wametesti standard gauge na hapa tayari kazi inakwenda kuanza. Kwa hiyo tunakwenda katika hatua kwa hatua. Uwanja wa ndege Mheshimiwa Rais aliuzungumzia unakwenda kuboreshwa, lakini meli yetu karibu itaingia ziwani ifanye kazi vizuri. Bado tuna daraja. Sasa tumpe nini? Tumpe maua yake Mama Samia Suluhu Hassan.
Naye katibu wa Tanzania China Friendship Promotion Association Joseph Kahama amesema Mabula amekuwa mfuatiliaji wa sekta ya afya katika kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma stahiki.
Tumeona tuje hapa kama kituo cha kwanza kuanza kupunguza ahadi zetu tuliyotoa kwa Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba upokee ni hivi vitanda 23 ni vichache, maana Mheshimiwa Mbunge ameomba kuomba ultrasound, ameomba vitu vingi, na leo hii ameniongeza mzigo, na mimi nasema hivi kwa moyo mmoja kabisa kwamba tutazidi kufanya kazi pamoja, maana mama huyu anapenda sana kuleta maendeleo kwa watu wake. Lakini Mheshimiwa mbunge wenu ni mbunge mmoja mahiri, mchapakazi, mfuatiliaji mzuri, na si tu katika sekta ya afya, lakini tumewasiliana akitafuta nafasi za Wanailemela kwenda kusoma China. Manake taasisi yetu inapeleka takribani Watanzania 40 kila mwaka kusoma China katika degree na ngazi zote zingine. Kwa hiyo nimepokea maombi yao kwa muda mrefu, lakini nimeanza kuyafanyia kazi, manake China wameanza kutoa hizo nafasi mwaka huu, na kuna nafasi za kozi za wiki mbili mbili, kuna zingine za miezi 6 na zingine kwa miaka 3 na kuendelea. Kwa hiyo napenda kuwataarifu kwamba katika maombi niliyopokea, nadhani ndani ya hii miezi miwili, Mheshimiwa mbunge mama yetu Mheshimiwa Mabula, najua si nafasi nyingi, lakini angalau 4 utazipata.
Naye mganga mfawidhi wa kituo cha afya Dr. William Nzinginya amesema pamoja na kupokea msaada huo bado kuna uhitaji wa vifaa vya kutolea huduma.
Kituo cha afya Buzuruga vimepata vitanda 15 na magodoro yake. Kituo cha afya Karume vitanda 15 na magodoro yake, na kituo cha afya Buswelu vitanda 15 na magodoro yake. Aidha pia tulipata mashuka 60 yamepokelewa kituo cha afya Karume. Manispaa pia ya Ilemela imepokea vitanda 23 kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya urafiki wa Tanzania na China, yani Tanzania China Friendship.
Ambavyo viliombwa na mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula. Manispaa ya Ilemela bado ina mapungufu ya vifaa tiba hasa kwenye zahanati mpya ambazo ni zahanati ya Mihama, Nyambiti na Kawekamo. Pia zahanati nyingine upungufu upo kwenye vifaa vya taasisi ya kutakatisha vyombo vya kompyuta na kufunga mfumo wa GoTHOMIS.
Miski Abubakari, COK TV, Mwanza.